Mwandagasia,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
mambo yanaendaje?
Bwana, mambo huko yanaenda kama yalivyopangwa, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu kwa kutupa zake hidaya.
Mm. Mhm.
Ndio.
Sawa sawa, bado tupo huko kwa wababe wa kivita, tunaendelea kuangalia. Tunaona mkutano juzi Manyang'au wamekaa na Marekani akiwalazimisha kuwa ni lazima waweze kuisaidia Ukraine kwa hali na mali, lakini kuna taarifa pia kuwa walikuwa wanamlazimisha Ujerumani pamoja na Uingereza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza Ujerumani apeleke kifaru chake kile cha Leopard, lakini Uingereza pia naye apeleke ile inaitwa nini, Challenger.
Challenger.
Yes, apeleke kifaru chake cha Challenger. Lakini kwa habari za chini chini ni kuwa Ujerumani amesita na amesema kama Marekani anataka mi nipeleke hii, basi naye apeleke kifaru chake kile cha Abraham alafu tuone.
Ndio.
Lakini tukijaribu kuangalia inaonekana ni kama Ujerumani anaujua muziki wa Putini, kwa hiyo anaona kupeleka ni sasa yeye vita itabidi vihamie kwake sasa. Sasa ili sijui likoje likoje, wewe kama mchambuzi, lakini kama mzee wa mpera mpera, kama mzee wa mpekeche mpekeche, hebu tupekechulie hapo tuone.
Kweli ni mpekeche mpekeche Mwakilembe.
Eh,
Ni mpekeche mpekeche kama unavyosema, kwa sababu wazungu wamekubaliana kuto kukubaliana, lakini pia vile vile wao wenyewe pia walishajichanganya mwanzo kabisa, walifikiri swala, kwa sababu Mwakilembe haya mambo yote yasingetokea kama wangetambua mwanzoni, lakini kwa sababu walifikiri hiki kizazi cha juzi juzi hapa ambacho nimekwambia juzi, hawa viongozi wa juzi juzi hawa hawamfahamu vizuri Vladimir Putin na hawaifahamu vizuri Urusi.
mhm. Sawa. Mm. Mhm.
Hiki ni kizazi cha mwaka 1950, 1960, wengine 1970. Kwa hiyo ni kizazi cha juzi, kimekuta bado Urusi ipo ipo tu, lakini Urusi wanaoifahamu vizuri, wanaoifahamu historia vizuri ni watu watatu tangu mwaka 1700.
Mhm.
Tangu mwaka 1700 enzi za Peter the Great, kipindi hicho enzi za Catherine the Great, miaka hiyo Urusi amesumbua sana hapo Ulaya.
Mm. Mhm.
Sasa wanamchukulia vibaya. Sababu ni kwamba mwanzoni wakaona huyu tunamweza, huyu tunamweza, ni mwenzetu, ni mwenzetu.
Mm.
Kumbe wale sio wenzao.
Mm. Kweli.
Urusi sio ule mzungu ambao watu wengi wanamfahamu, yule sio mwenzao kabisa.
Mhm.
Kwanza anaishi mbali na wao, alafu hana mazoea na wao, alafu hawategemei wao, alafu kila kitu anajitegemea yeye mwenyewe.
Mhm.
Wale ni watu wawili tofauti, sawa?
Mm. Mm.
Kuanzia muonekano Mwakilembe, kuanzia mtazamo wa kifikra, kuanzia jeuri na kiburi, kuanzia ufanyaji kazi, kufikiri kwa haraka. Sasa vita wao wamevizoea.
Mhm.
Sasa huku Umoja wa Ulaya sasa hivi, na Mwakilembe amekiri, kansela mmoja akiongoza Ujerumani amesema kwamba kama mnafikiri, amewaambia kabisa kiongozi mmoja wa Ujerumani hapo, na hisi jina lake Mwakilembe, ngoja nikuangalizia hapa.
Mhm.
Amewaambia kama mnafikiri kwamba kupeleka silaha nchini kumsaidia Ukraine kwa kumpelekea hayo si Abraham Leopard si Challenger ndio njia pekee ya kumdhibiti Urusi, basi nyie mmepotea njia.
Mm.
Amewaambia kiongozi mmoja, mmepotea njia kama mnafikiria kwamba ni rahisi mno sana kumpiga Urusi, mkiamini hivi vifaru ndio vitasaidia, basi mmepotea njia. Hilo jambo haliwezekani na hamwezi kumshinda. Kumbukeni, Urusi ni taifa la kinyuklia,
Mm. Mm.
taifa linalomiliki nyuklia, taifa kubwa ambao vita mmevizoea.
Mm.
Amewaonya kwamba kwa vyovyote vile nyie fanyeni mnavyoweza, lakini hamtaweza kwa mbele ya Urusi. Huyu taifa ni taifa kubwa, umeona.
Mhm.
Na pia vile vile amewaambia kwamba hiyo misaada yenu yote hiyo, yote misaada yenu hiyo, sijui Challenger, sijui Leopard, sijui Abraham, haitaweza kufua dafu kwa vyovyote vile nchini Ukraine. Kwa Mwakilembe hali ni mbaya sana Na huyu jamaa anajaribu kumtafuta hapa, ametoa hiyo kauli ya kwamba ni ngumu mno kumshinda Urusi na mnajidanganya, hamtaweza.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Yaani kweli kwa mtu mmoja hapa anaitwa Joseph Borrell Mwakilembe.
Mhm.
Amesema Russia is a big country.
Mhm.
It is used to fight. It is used fighting to the end.
Mhm.
To almost losing and then restoring everything. Yaani pale nyinyi mnapohisi Urusi anashindwa, kumbe jamaa ndo anashinda.
Ndo anaanzia hapo.
Amewaambia, anasema, anaambia she did it to Napoleon, she did it to Adolf Hitler.
Mhm.
Kwamba alifanya hivyo kwa Bonaparte, akafanya hivyo kwa Adolf Hitler.
Mm.
Kwamba pale mnapohisi nyinyi anashindwa, yeye ndo anashinda.
Mhm.
Anaitwa mtaalamu, ni mtaalamu wa mambo ya diplomasia Umoja wa Ulaya, anaitwa Joseph Borrell.
Mm. Mhm.
Amewaonya, lakini pia akawaonya, akawakumbusha kauli ya Lavrov.
Yeah.
Kauli ya Lavrov ya kwamba they present themselves as the successor.
Mhm.
Kwamba wao wanajitarabaisha ama kujitambulisha kama wao ni washindi.
Mhm.
Kwa hiyo kule nchini Urusi wao wana ushindi, wanaamini ya kwamba waliwahi kumshinda Bonaparte.
Yeah.
Waliwahi kumshinda Adolf Hitler.
Mm.
Waliwahi kumshinda Japan alishindwa kuchukua Moscow. Waliwahi kushinda vita vingi sana. Kwa hiyo Warusi wengi wanaamini kwamba wao ni washindi Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo hawako tayari kuwadhalilisha, hawako tayari kuharibu historia yao ya mwanzo kabisa, hawako tayari.
Mhm.
Ndio maana wako wanapigana kwa hali na mali kuonyesha kwamba wanashinda vita. Kwa hiyo mtu ambaye anapigana vita vya kizalendo Mwakilembe, nikwambia juzi, ni mtu ambaye ni mtata, ni mgumu mno kumshinda.
Mm.
Kwa hiyo yeye anakuwa haogopi kufa. Sasa Mwakilembe, Umoja wa Ulaya, mataifa zaidi ya 50 mara ya kwanza katika historia ya dunia haijawahi kutokea.
Mhm. Mhm.
Ndio maana Mwakilembe kuambia mwanzo kabisa kwamba hivi vita sio vita vya sio operation tena. Na niwaambia watu hivi ni vita vya tatu.
Yeah.
Vya tatu vya dunia. Watu oh, haiwezekani, hamna vita. Wanafikiri vita vya tatu ni mpaka vya ianze nuclear. Mwakilembe baadhi wanafikiri mpaka ianze nuclear, Ulaya ipigwe yote, ndio vita vya tatu. Sio lazima nuclear.
Yeah.
Hivi ni vita vya tatu tayari vimekwisha anza tangu Urusi ilipovamia Crimea mwaka 2014.
Mhm.
Vimeshaanza. Vita vya tatu sio lazima tuhusike wote, hapana. Hivi ni vita vya tatu ambavyo vinahusisha mataifa tofauti tofauti. Vinahusisha wataalamu tofauti tofauti Mwakilembe.
Mm.
Vinahusisha nyanja wa mataifa makubwa yanahusika pale. Hivi ni vita vya tatu. Anayesubiri vita vitatu vianze huenda visije kuanza. Hivi ndio vimeshaanza.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, mataifa zaidi ya 50 yamekutana
Mm.
kumjadili Vladimir Putin. 50. 50. Vita vya kwanza vya dunia Mwakilembe vya mwaka 1918, 18 mpaka 18, mataifa zaidi ya 27 yalishiriki kwenye vile vita kumchangia Mjerumani.
Mm. Mhm.
Vita vya pili vya dunia mwaka 1939 mpaka 45, mataifa zaidi ya 32 yalishiriki kumchangia Mjerumani ama Adolf Hitler.
Mhm.
Sasa hivi vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo ni vita vya dunia, vita vya ambavyo vimeuteka ulimwengu, uchumi wa dunia, siasa za dunia, kila kitu, vita vimetawala tangu vianze. Na mwaka sasa hivi unaisha sasa hivi tangu vita vianze, au mwaka umeisha tuseme, mwaka umeisha kwa ujumla tangu vita vianze.
Mhm.
Vita hivi zaidi ya mataifa 30 mara ya kwanza, mataifa yote ya Umoja wa NATO, wote wa Umoja wa NATO walishiriki hapo mwanzo.
Yeah.
Sasa hivi wameongeza, sasa hivi ni mataifa zaidi ya 50 yameshiriki, yamekaa kao kumjadili mtu mmoja.
Mhm.
Mwakilembe ni hatari sana. Ndio maana tuliwaambia mwanzo, Urusi ni vidude vikubwa.
Eh.
Watu hakuna, mnashangilia tu mauaji kwa jamani. Mwanzoni kabisa mwaka jana Mwakilembe, mwezi wa tatu.
Eh, ni kweli.
Mwezi wa tatu tuliwaambia watu hapa, jamani, Urusi ni dude kubwa, kwa sababu watu wengi hawaifahamu historia ya Urusi. Kama nilivyosema juzi, kama watu wengi wamefahamu Urusi tarehe 24 Februari mwaka 2022.
Mhm.
Watu wengi wanaweza kufahamu hapo Urusi wengi, lakini nyuma hapo hawaifahamu. Lakini sisi ambao tunaifahamu vizuri, tumeisoma, tumeitafakari, tumeijadili, tumeiandika, tunajua uzito na ugumu wa Urusi jinsi ilivyo na ina watu wa Urusi jinsi walivyo.
Mm. Mhm.
Sasa watu wakatupinga kwamba nyie sio, kwamba Urusi ni dude kubwa, hawawezi kukubali na siku moja, wanapigana vita mpaka mwisho.
Mhm.
Sasa hali imekuwa ni tofauti kwa Ulaya. Uchumi wao kwanza umeyumba, wamegawanyika. Mwanzoni vita vya Urusi vimewaleta wazungu mahala pamoja. Vita vya Urusi haviwezi kuwafanya wazungu wawe mahala pamoja, wametofautiana huko, wewe peleka, mimi sipeleki, peleka wewe.
Wewe peleka, hapana mimi sipeleki bwana, pelekeni nyie kwanza. Wewe peleka, mimi sipeleki mpaka Marekani apeleke. Sasa hiyo ni utoto Mwakilembe.
Si sasa mkuu, si ndo ile Waswahili wasema anatafutwa nani wa kumfunga paka kengele?
Huo Mwakilembe ni utoto. Sasa huyu sio paka. Mwakilembe, huyo sema kwamba nani wa kumfunga paka kengele, huyu sio paka.
Ni nani? Ni dubu.
Huyu sio paka wala sio simba wala sio chui, ili ni lidude likubwa.
Sawa, sasa nani wa kulifunga kengele hilo lidude likubwa, si ndio maana?
Mpaka sasa hivi hakuna wa kulifunga kengele. Huwezi kufunga kengele lidude likubwa, hili lidude na hili sio lidude bwana, hili ni lidude likubwa. Sasa kila mtu anaogopa kusogea. Mjerumani, oh, mimi sipeleki kwa, ndio maana Zelensky akasema kwamba sasa akamwambia Ujerumani, nyinyi mnafanya utoto. Zelensky amekasirika Mwakilembe. Amekasirika masaa huyu Ujerumani anaongea vitu gani? Na mtu pekee ambaye anaaminika kwamba akijitolea kindakindaki aweza akamdhibiti angalau Urusi, akamdhibiti angalau kidogo ni Mjerumani.
Mhm.
Lakini vita hivi vya Urusi wa Ujerumani.
Ndiyo,
Wajerumani, na hakuna jeshi linalomweza Urusi, hakuna. Hizo ni sinema tu.
ni kweli.
Hivyo vikao na unaona wamekaa, nipelekeni nyie tu Challenger, sijui nipelekeni Leopard, sijui nipelekeni Abrams. Hivyo vikao vyote na kama mataifa zaidi ya 50 wanakaa na wameshindwa kukubaliana, kutokukubaliana katika ya kwao, wameshindwa kwa sababu hizo ni sinema.
Mhm.
Wapeleke wanavyopeleka wao, wapeleke kila kitu, wapeleke mambo yote, wapeleke madege. Nimeona Finland ikajitolea huko, nimeona si nani, wapeleke wanavyotaka wao, lakini bado hawataweza.
Mm.
Kama ameshindwa Marekani, ataweza Mjerumani?
Mm. Haiwezekani.
Kama kashindwa Marekani, ataweza Mjerumani Mwakilembe?
Ni kitu hakiwezekani.
Kama kashindwa Marekani, iwe Mwingereza, iwe Finland. Sasa hivi Marekani, taarifa nazokupa sasa, ambayo nitazungumzia baadaye kidogo.
Mhm.
Sasa hivi Marekani kwa siri sana wanamlazimisha Zelensky akubali kuondoa majeshi yake huko Bakhmut.
Mm. Mm.
Zelensky analazimishwa sasa hivi aondoe majeshi yake huko Bakhmut.
Ehe.
Na juzi Makame nikwambia kwamba hawa watu itafika hatua watabidi wamwambie Zelensky, bwana achana na hivi vita. Wanako watamwambia Zelensky aache na hivi vita.
Ehe.
Sasa msaada ambao kupewa, wanataka Zelensky avamie Urusi.
Ndiyo.
Misaada hivi vikao vyote vinao vimekaa. Wanataka Zelensky sasa apewe nguvu kamili, avamie Urusi, apate nguvu mpya.
Eh.
Lakini pia misaada hii inachelewa sana.
Ndiyo.
Na hivi ninavyoongea tayari pia vile vikundi, kile kikosi cha Wagner na vikosi vya Urusi vinazidi kuchukua vijiji.
Eh.
Kumbe operation ya kuchukua mji wa Soledar umeua wanajeshi 1300 wa Ukraine.
I say.
Huwezi sikia wakitangaza 1300 wamekufa Marekani wa Ukraine, 1300. Ndio taarifa kamili ambazo zimetoka.
Eh. Mhm.
Sasa hili pigo ni pigo kubwa. Mji wa Soledar ulipochukuliwa, dunia imeshangaa kwanza.
Eh.
Umoja wao umeshangazwa mno.
Mhm.
Hawaamini macho, ndio maana vikao vimekuja vingi, vikao vya ghafla ghafla.
Mm.
Wanalazimishana waende front, nenda front, waende front. Mimi siendi, nendeni nyie. Na pia vile vile hao wanajeshi wa Urusi na Ukraine, wanajeshi wa Ukraine walikwisha enda kupewa mafunzo Marekani kwa kipindi cha miaka 8, mbona hawafunzi chochote?
Mm. Mm. Aha.
Baada ya Kenya kuchukuliwa 2014, Ukraine alipeleka wanajeshi Marekani wa kutosha.
Mm.
Mbona hakuna kitu kifanya? Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba wamezidiwa na hakuna namna wanaweza kufanya.
Yeah, ni kweli.
Hakuna namna wanaweza kufanya kwa sasa, wamezidiwa mno.
Mm.
Ndio maana vikao vimekuwa vingi. Na kikao cha juzi mataifa zaidi ya 50, wewe jiulize.
Mhm.
Mpaka wafanyabiashara wakubwa walikuwepo kule, mabilionea walikuwepo kule.
Eh. Aha.
Isipokuwa na Elon Musk ndio hakuwepo, mpaka mabilionea walikuwepo kule wakubwa. Wameshiriki kikao, mpaka waigizaji walikuwepo kule. Wakubwa, mpaka waigizaji ndio kushiriki kikao.
Eh.
Mpaka wauni wengine wote walikuwepo. Watu mataifa zaidi ya 50 wametuma wawakilishi kumjadili Vladimir Putin. Ndio ujue Putin ni mdude mkubwa.
Ni kubwa. Eh.
Kwa maana ni kwamba huyu mkiona hivyo Zelensky ana hali mbaya vitani.
Kweli.
Kwa hiyo ameambiwa hivi akubali kuachilia, kujisalimisha, kuondoa vikosi ndani ya Bakhmut, sababu adui ana nguvu. Nje hapo hamna sehemu anaenda.
Aha.
Hakuna sehemu ndani Mwakilembe. Mwakilembe mimi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo.
Eh.
Na wakumbushi wanazengwa kwamba bado hatuchoki kutoa taarifa na maarifa.
Mhm.
Lakini pia tusio kwamba tunaishia kuchambua, pia tuna vitabu vyetu vya Afrika chimbuko la ustaarabu duniani.
Mhm.
Tukaifahamu Afrika yetu. Maana watu wao nyie Mbona mnajadili na Urusi? Hapana, tumeandika kwa maandishi kuhusu Afrika yetu.
Yes.
Afrika chimbuko la ustaarabu duniani. Lakini pia vile vile Mwakilembe, hebu tu watu wafahamu kwamba kuna kitabu kingine pia cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika.
Ndio.
Kama nyakati ngumu ambazo wanapitia wazungu na nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Na pia vile vile Mwakilembe, kuna kingine pia kinakuja muda si mrefu, Mungu Jaalia akitupa yake majala, kitakuja kitabu kingine na wiki mbili zijazo. Kwa hiyo watapiga namba 0762 15 50 25. Watapiga namba 0762 15 50 25. Nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe.
Na mimi ninakushukuru sana sana.
Asante sana.